Timu za kikapu kutoka Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania za pepetuana huku JKT yaibuka kinara dhidi ya ABC katika mashindano ya mkoa wa Dar es Salaam kwenye viwanja vya Don Bosco Oysterbey jijini Dar es Salaam. Akizungumza mara baada ya mechi kumalizika, Christian Jacob Makingili, kocha wa timu ya JKT, amesema maandalizi mazuri ndio anapelekea kuibuka na ushindi dhidi ya wapinzani wao.
Mimi kwa majina naitwa Christian Jacob Makingili, ni head coach team ya JKT Basketball Club. Kinachokufanya kushinda game kwanza ni mbinu na maarifa. Katika mbinu na maarifa ukijua udhaifu na uimara wa adui ndio unakufanya kushinda hiyo game. Sasa si kwa sababu tunajuana, madhaifu yetu mengi tunajuana, uimara wetu tunajuana. Kwa hiyo tactical mechi inakuwa ngumu sana. Kwa sababu hata kupanga mbinu wala wachezaji wenyewe mmoja kwa mmoja individual wanajuana, huyu yuko threat hichi, weakness yake hii, threat weakness yake. Kwa hiyo ndio maana mechi zetu zote sisi na kwenye hii dabi yetu mara nyingi inakuwa ngumu kwa sababu tunafahamiana. Kwa hiyo ugumu ulikuwepo sana. Mwenyezi Mungu akitujalia afya njema na tukafika na wachezaji wote kama ambao tunao wakaa na afya njema, sisi tunataka ubingwa. Sisi tunataka ubingwa.
Kwa majina naitwa Musa Chacha, ni team captain ya timu ya JKT. Ni maandalizi tu mazuri ambayo yalikuwepo kwetu sisi. Nadhani tulijiandaa vyema kushinda wao, lakini kuna sababu zingine ambazo unaweza ukaziangalia. Hawakuwa na point guard namba moja yao. Tulitegemea Mwaipungu angekuwepo, lakini sijamuona. Ingawa kuna wengine walikuwa wanatakiwa wasafiri kucheza, lakini hata kwetu wapo, lakini sio sababu sana. Lakini walichokosa zaidi ni namba moja, ule mtu wa ku make plays ile tunasema hakuwepo. Nadhani vingine ilikuwa vizuri tu, labda na defense tuko strong zaidi yao basi. Mipango ipo, mikakati. Sasa hivi tuna timu kama tatu strong ambazo tumebakiwa nazo. Kuna Savio, tuna Oilers na tuna Savio, Oilers na Pazi. Pazi hajafungua hata mechi moja. Naona akafunga Giants hao. Kwa sisi focus zetu zipo kwenye mechi hizo. Hata kocha maandalizi, sisi kila wiki tuna train kutokana na mchezo ambao tunakutana nao. Kwa hiyo nadhani focus yetu sisi kama wachezaji tumejiwekea. Pazi hajafungwa, sisi tunataka tumfunge. Oilers naona wamebadilika, walianza vibaya, wamesajili wachezaji wao foreigners wale wamenona wamewaita. Naona sasa hivi wanakuja na timu nzuri, jana wameshinda. Kwa hiyo bado sisi tuna focus na timu hizo tatu ambazo ni strong kwetu, hatujakutana nao, ambao ni Oilers, Savio na Pazi. Savio mwaka jana alitufunga kwenye hatua ya nusu finali. Kwa hiyo bado sisi tunasema tuna kisasi nao, tunataka tulipe kisasi. Kwa hiyo tunajipanga bado kwa mchezo ujao.
Kwa upande wa timu ya ABC, kocha Lusi Agustino amesema upinzani ulikuwa mkubwa na wanajipanga kuhakikisha wanafanya vizuri katika mechi zinazofuata.
Naitwa Lusi Agustino, ni kochi wa timu ya ABC. Mchezo wa leo ulikuwa ni mzuri kwa sababu ni wa upinzani. Timu ya ukizungumzia ABC na JKT ni kama ni timu ya derby fulani, ukitoa kwenye football kwa upande wa basket timu ya JKT na ABC ni ya ushindani mkubwa. Tumeweza kucheza vizuri kwa kadri ya uwezo wetu, lakini bahati mbaya tumepoteza hii game. Mechi bado zinaendelea nyingi za kujipanga, tunaenda kujipanga zaidi tuweze kucheza vizuri zaidi mechi zijazo.
Kwa jina naitwa Omar Mohamed, ni team captain wa timu ya ABC. Of course game ilikuwa nzuri, game ilikuwa ushindani kwa sababu jamaa ni wapinzani wetu wakubwa. So it's a timing tu. Waliweza kutiming kucheza na mapungufu yetu then ikawafanya waweze kushinda hii game. Hapana, hii ni game yetu ya pili katika game zetu 8 tulizocheza. So far tumepoteza game mbili tu. Kwa hiyo bado tuna nafasi nzuri, tupo nafasi ya pili. Kwa hiyo tunaendelea vizuri, nadhani tutaenda kufanyia kazi mapungufu ambayo yamejitokeza katika mechi hii. So mechi ijayo tutaenda kufanya vizuri, tutaweza kushinda na tutaweza kuendelea kwenye I mean nani yetu ya kawaida, rhythm yetu ya.
Mimi naitwa Victor Dennis, endelea kufuatilia Jemedari TV. Asante.